Wakati Moi na yeye aliingia aka take over, hiyo masomo ilikuwa very funny, akasema anafuata nyayo, na ninawashauri sana, si vizuri kufuata nyayo. Na ukifuata nyayo za mtu ambaye anaingia kwa shimo, si unaenda kwa shimo? Lakini uzuri ya Moi pia alibadilisha akaleta 844 ambayo sasa ilikuwa ina fit wakati huo, but with the process ikaenda ikibadilika badilika mpaka ika lose focus. Tunaelewana? Ikafika mnafanya subjects tano, in fact zilikuwa sita na zingine zinafanya handshake saa ya KCPE, social studies sijui na CRE. Tunaelewana? So they discovered that your syllabus, I mean your case 844, and by the way 844 was not an international curriculum. In fact, it was a system. Ndio inaitwa 844 system. CBC is an international curriculum. Why is it an international curriculum? It is sponsored by World Bank because it is part of the Millennium Development Goals that had dictated by the year 2030, all children in the world should have reached a certain threshold. Tunaelewana? Sasa lazima wangefuatilia hiyo, na tena kuna shida imetokea duniani kama Amerika. Amerika siku hizi wanawake hawazai. Yes. So what they do, kwa sababu wazai wananunua umbwa, wanakaa na pet, wengine teddy bear. Sijui kama umesikia hiyo mambo ya Amerika. So kuna upungufu wa watoto Amerika na other developed countries. So that's why the World Bank is sponsoring CBC in Kenya and other countries so that wanapata human resource from Kenya. And I have a good news for you, ladies and gentlemen. Africa will soon Africanize the world. Semeni amen.
Amen.
Labda hamjashika. Kenya is going to Africanize the world. Bado hamjashika. The children that you are teaching in this school, soon they are responsible for Africanizing the world so that they can work in any part of the country in the world. That's why we had to do away with 844. The other thing that we had to really do away with 844 because it was analog. Haikuwa na structures za digital. Ukiangalia the 7 competences there, we have digital literacy. The world has changed. Yesterday's facts are no longer today's facts. If you use yesterday's method of doing business in today's world, you soon be out of business. Sasa tume incorporate digital in our curriculum. And that's why in the some strands or in some curriculum design, munatuma watoto waende wafanye assignment with the aid of the parent to Google or to research in the internet something, isn't it? Today, do you know something called AI?
Yes.
What is AI? You have said yes.
Artificial intelligence.
Very good. Artificial intelligence. This is where the world is moving.